Nyingine tena tuna kikao kizito hapa kutokana na kinachoendelea. Niko na mwanafamilia, nataka nijiridhishe huyu bwana hakuingia chumbani. Tajiri.
Mambo ya kuingia chumbani haya. Wewe acha. Yaani wote tulioenda kutembelea pale Konde Village, ama wote ambao tuna tabia ya kuingia pale Konde Village, tuna wakati mgumu sana.
Usikute jamii unaokaa nayo na kuangalia.
Yaani ukipita watu wanakuangalia, wanaangalia mpaka mitembeo huyu. Bado riski au sio riski? Yani sio mchezo. Yaani sisi wote tuliopita pale Konde Village, ama sisi wote ambao ni familia ya Konde Village, Konde Gang, tunaingia pale mara kwa mara. Yaani jamii inatushambulia vibaya. Jamii inatushambulia vibaya. Hata ukiangalia posti zangu nilizoposti, watu wanasema we sema tu kama ushatobolewa tayari. Konde kashamaliza ya kwake. Kwa hiyo ni mtihani, lakini mimi niseme hayo mambo hayapo. Hayapo.
Unaongea huku unacheka.
Hayo mambo hayapo. Na kama yapo, maki huwezi kusema hayapo kabisa. Na kama yapo, mimi sijawahi kuyashuhudia. Tunaenda pale sisi Konde Village, tunakaa vizuri, tuna enjoy, tunakula maisha, tunapewa maokoto, tunaondoka salama salmini. Yani salama salmini.
Na ile ukishafika pale, yani okoto unachukulia chumbani, sebleni au nje.
Okoto unachukulia ulipomkuta Konde ndo hapo hapo. Na mara nyingi Konde tunamkuta kaka kachili zake pale nje, anacheza pool table au anaweza kaa yuko studio kule juu. Sehemu ambako ni public. Au anaweza kaa yuko ndani kwake lakini sebleni na hayuko peke yake. Unajua Ibra anaongea haya mambo, lakini pale Konde Village wako watu wengi. Wako vijana wengi sana wako pale. Kwa hiyo haiwezekani kitu hiki kutokea wakati kuna watu wengi sana wako pale. Umeelewa? Kwa sababu kama kuna tabia hizo zinaendelea, je, mnavyoingia chumbani wewe na Konde, watu wengine wa pale nje wanafikiria nini? Umeelewa? Ni ngumu kiasi kwamba mtu hata kama anafanya hayo mambo kweli, anawezaje kuyafanyia pale kuna kundi la watu? Kwa sababu watu labda hawaelewi ukweli. Uhalisia ni kwamba ukiingia pale Konde Village kuna timu ya watu, Harmonize amezungukwa na watu wengi, ma IT, kuna nini, kuna watu wa mavazi kwa ajili yake, kuna watu wa kutafuta location, kuna familia yake ya Konde Gang pale. Iko gang imejaa watu kibao pale. Si umeelewa? Sasa hayo mambo Konde anawezaje kuyafanya mle ndani? Maana ili ayafanye mle ndani, watu wengine wote lazima muonekane mnaingia mle ndani. Yaani wewe na yeye ukiingia ndani lazima watu wajue sasa Pimbi kaingia chumbani kwa Konde. Sio kificho. Sasa anawezaje kufanya katika mazingira hayo?
Anakuambia jaribio lilishindikana. Ina maana Ibra aliingia mpaka chumbani, ila sasa lile jaribio likashindikana.
Sasa yeye aliingiaje chumbani? Wewe unajua kuna vitu vingine vya kujitafutia. Si unanielewa? Unaingia chumbani kutafuta nini? Chumbani kwa Konde, chumba ambacho anaingia Posh Queen. Huyu Ibra naye tuanze kumuuliza maswali. Chumba ambacho anaingia shemeji yako, wewe umeingia kufanya nini mtoto wa kiume? Kama sio na wewe unayatafuta ulioyazungumza. Maana inawezekana na yeye anayezungumza hivi hivi, inawezekana na yeye ndo aliyatafuta hayo hayo. Maana kiuhalisia wewe chumba cha Konde anacholala Konde, chumba hicho anaingiaga Kajala, Posh Queen, umeingia kutafuta nini?
Na jaribio likashindikana.
Na jaribio likashindikana. Na unakuja kutuambia saa hizi ikiwa tayari mambo yamevurugika. Sisi tunakuamini vipi? Wewe tunakuamini vipi Ibra? Tuthibitishie tunakuamini vipi kwamba jaribio lilishindikana? Umeingia kufanya nini chumbani kwa kaka yako? Maana unajua sisi, kwa sisi watu ambao ni wa mkoa, chumba cha kaka yako huwezi kuingia.
Ni kweli.
Yani utaratibu, chumba cha kaka yako huwezi kuingia. Na kaka yako sio mtu ambaye yuko single. Wakina Posh Queen wanapishana pale kila wakati.
Na pale vyumba viko vingi.
Na vyumba viko vingi. Wewe chumbani kwa kaka yako Konde ulifata nini? Ibra, tujibu kwanza hapo.
Yaani utujibu tu hapo, chumbani kwa kaka yako anapolala na wanawake zake ulifuata nini? Na vyumba viko vingi mle ndani. Chumbani kwa Konde ulienda kutafuta nini? Ibra kwanza atujibu kabla hajaenda kokote. Na why amekuja kuyazungumza haya ikiwa tayari yeye Ibra ameona tayari yuko mbioni kuterminate contract?
Ndio.
Kwa nini amekuja kuyazungumza haya mbioni?
Unajua hili swala ndo mimi nahisi kama ndo kitu ambacho kiliwapa hasira Konde Gang usiku akaposti ile kuterminate mkataba. Kwa sababu zile kauli hazikuwa kwenye kazi, sasa ilikuwa maisha binafsi ya wao ambayo yalikuwa labda yanaendelea.
Exactly. Mimi ninachokiona, mimi binafsi Mr. Pimbi ninachokiona, Ibra aache kutafuta huruma. Aache kutafuta huruma. Na moja ya makosa ambayo nayaona kwa Ibra direct, moja kwa moja, Konde wakati anatoka Wasafi hakuongea. Alikuja kuongea mkataba ukiwa umeshavunjwa, wameshamalizana, akiwa tayari yuko kwenye maisha yake ya Konde Gang, Konde Village, akaja akazungumza mambo yanayoendelea pale Wasafi.
Malizana.
Na Harmonize hakuzungumza mabaya mengine ambayo Diamond anayafanya. Si umeelewa? Sio kwamba Diamond hakuwa na mabaya zaidi ya yale ambayo Harmonize alizungumza. Harmonize alizungumza upande wake wa muziki,
Kazi.
upande wa kazi. Ibra ametoka upande wa kazi anakwenda kuzungumza upande mwingine,
Kitu ambacho yani
kitu ambacho sio ustaarabu na sio uungwana.
unajua hii kashfa Harmonize itamtafuna sana.
Harmonize haiwezi kumtafuna kama sio kweli. Inamtafutaje? Wewe kashfa inakutafunaje kama sio kweli? Ila kiuhalisia amemchafua.
Mimi sasa chafua unajua.
Sasa hii haya malipo ya kumchafua Ibra lazima utayalipa. Yaani namna hivi ni hivi ambavyo Ibra amemchafua Konde. Mimi wallahi nakwambia Ibra lazima utalipa hii. Lazima utalipa. Mungu hawezi kukuacha salama. Mimi najua Ibra anamsingizia Konde. Yaani ninachokijua mimi, Ibra anamsingizia Konde. Unajua kuna mazingira, unajua watu wataanza kusema Pimbi wewe sio nini, wegemea upande mmoja. Hapana. Kuna mazingira ukielezwa na wewe unaangalia kwa upande wako.
Ndio.
Mimi nikiangalia yale mazingira kutendeka pale ni magumu.
Kutokana pale muda wote nyomi.
Kutokana na pale muda wote kuna nyomi. Hakuna uhuru kwamba Konde ameka. Sisi wote tunaingia pale muda mwingi. Tunaona hakuna uhuru wa Konde kubaki peke yake pale. Na Ibra anavyozungumza hivyo, Konde sio mtu ambaye mademu anaenda kumalizana nao lodge au hoteli au somewhere. Konde mademu zake anawaweka pale pale. Sio, umeelewa? Sasa huo muda kwa wanawake na hao wengine unatoka wapi? Haya, wale wengine wote washindwa kusoma michezo inayoendelea pale.
Hao wale walio tuseme wale walioanza kutoka, mbona tukusikize kashfa?
Wale walioanza kutoka, alikuwepo Ichibaba, walikuwepo sio kina nani, wakina nani. Mbona hizi kashfa hatujazisikia?
Na Baba ndo aliongoza kulalamika, lakini haya maneno
Na Ichibaba ndo alikuwa kiongozi wa malalamiko. Sasa tumuulize Ichibaba, wewe ulikuwepo pale, hizi mambo uliziona? Jibu ni hapana. Kijana anatafuta namna ya kupata huruma kwa wananchi. Sasa amekosea. Watu hawaendagi hivyo. Watu hawatafutagi ugomvi kwanza. Watu huwa wanatafuta suluhisho. Tafuta suluhisho, maliza mgogoro wako na mtu wako. Baada ya kumaliza mgogoro wako na mtu wako, unalimwaga sasa.
na yeye suluhisho ni rahisi, kaamba tu alipe tu hela.
Na namna ya kulimwaga haipo namna ya kulimwaga. Wewe ni msanii, ulikuwepo pale kama msanii, nenda kalimwage kwenye engo yako ya msanii.
Ndio.
Zungumza kama msanii, nini ulitendewa, kipi ukutendewa.
Sasa.
Lakini unakuja kuzungumza vitu ambavyo havipo, sio vya ukweli, havina ukweli, havina uhalisia. Sio sawa hii. Sio sawa. Ibra aende arudi nyuma, akumbuke Harmonize amemtoa wapi.
Hiyo sio kitu rahisi kufahamika hata na watu 100, mtu ambaye ulikuwa ufahamiki kama unaimba.
Na ndio maana nasema Ibra aende arudi akumbuke Harmonize amemtoa wapi. Kila mwenye baya ana mema yake. Sasa usizungumze tu mabaya ya mtu bila kuorodhesha mema ambayo mtu amekufanyia. Haya mambo hata Harmonize tulimwambia kwamba wakati tunamzungumzia Diamond vibaya, kumbuka yapo mema ambayo Diamond alikufanyia. Tulisimama kidete tukazungumza. Si unanielewa? Kwa hiyo Ibra asifate maneno ya watu wa pembeni. Hizi filimbi za pembeni zitampoteza.
Wanakaa pembeni. Nakumbuka Anjelah ametoka kule, alipewa gari na Zuchu. Na sasa hivi Anjelah anaomba msaada, mguu unamsumbua.
Ndio tunamwambia Ibra, Ibra usisahau Anjelah alipewa gari, akapewa visho viwili vitatu, sasa hivi yuko wapi? Watu wamemtelekeza. Watu hawana utu. Wakigundua hakuna kitu wanachokihitaji tena kwako, utu wa watu unaondoka. Harmonize amekukumbatia miaka mingapi? Ameacha wasanii wote, wewe amekushikilia. Kumbuka hilo, hilo tulikumbuke. Ana mabaya yake, lakini kama si Harmonize, Ibra nani angekujua? Kwa hiyo Ibra achunge kinywa chake, achunge mdomo wake. Mdomo wake, kinywa chake vitakuja kumhukumu vibaya mbeleni. Hawa watu wanaomtumia, yeye sio wa kwanza kutumika. Wamemtumia Killy, wamemtumia Chili, wamemtumia Country Boy, wamemtumia Anjelah, akapewa mpaka magari, akapewa mpaka show. Baada ya hapo nini kiliendelea kwa Anjelah? Jifunze kuanzia hapo Ibra. Mwangalie Anjelah wakati anadanganywa danganywa, alipewa gari, gari yenyewe used. Akaja Anjelah akapewa vishow viwili vitatu vya mkoani. Baada ya hapo Anjelah tukasikia anaokoka mara hivi mara hivi mara hivi, sasa hivi hali mbaya mpaka anaomba msaada, wananchi wamsaidie atibiwe mguu. Sasa tujiulize, hawa waliompa Anjelah gari wakampa Anjelah show, wao walishindwa hata milioni 10 kumtibia? Je, zile show Anjelah alizofanya alilipwa shingapi mpaka aje kwa raia kuomba msaada? Kama wanalipa vizuri wale watu, Anjelah zile pesa angezitumia vizuri kwenda kwa matibabu yake. Na kama hawa walikuwa wanampenda Anjelah, wasingempa gari Anjelah. Kama hawa waliomtumia Anjelah wangekuwa wanampenda Anjelah, wasingempa gari, wangemtibia mguu kwanza. Mguu kakaa sawa, yule Anjelah haya mambo mengine ya gari na nini angejipambania mwenyewe. Lakini angalia walimwengu walivyokuwa wana focus na target zao, wana focus na mambo yao. Wanakupa gari kwa ajili ya kutafuta trending, wanakupa show kwa ajili ya kutafuta trending. Baada ya hapo wanakubwaga, umekaa pale, umebaki peke yako,
Gari ambayo anajua ikiharibika hutaweza kuihudumia.
hutaweza kuihudumia. Uhalisia ni kwamba Anjelah ile gari hawezi kuihudumia. Haya, watu hao wanamshika masikio Ibra. Unaanza unafunguka unafunguka unafunguka, watakubwaga. Wale watu wanatumia mtu kama Big G. Utamu ukiisha na shughuli yako inaishia hapo hapo. Rai yangu kwa Ibra, chunga sana watu wanaokutumia pembeni, watakupotezea mwelekeo. Kilichomuinua Ibra asisahau, kilichomfanya Ibra akawa mkubwa mpaka anatengeneza kiburiki ni wimbo wa dharau. Wimbo wa dharau ndo umerudisha matumaini kwa Ibra. Haya, Ibra, wimbo wa dharau ulifanya na nani? Na Konde.
Na ile collaboration ya Wivu
Wivu na nini? Na hizi ngoma zote unaziona Ibra anafanya, watu wanampokea, ni ukubwa wa Konde Gang, ni ukubwa wa Harmonize. Watu wana respect kwamba huyu ni mwanamuziki wa Harmonize. Wanakupa shows, wanakupa collabo kwa urahisi, wana respect ile brand ya Harmonize. Toka kwa Harmonize. Kwani Killy na Cheedy na Anjelah hawatamani hizo collab wanazozipata Ibra? Hawatamani. Wanatamani. Kwa nini hawazipati hizo collab? Ule mwavuli umeondoka. Sasa Ibra, mwavuli wa Harmonize ukiondoka, utatrend wiki mbili, wiki tatu, mwezi. Baada ya hapo
kama kwa Anjelah alitoa hadi ngoma ikapiga viewers milioni 1 ndani ya siku moja.
usisahau Anjelah.
Siku moja viewers milioni 1. Baada ya hapo nini kiliendelea? Ibraah, kuwa na heshima, kuwa na nidhamu. Sisi wote msituone tumefanikiwa, tumefika hapa na bado tunaendelea kukaa na watu, ni kwa sababu tunachunga kinywa chetu. Ni kwa sababu tunaishi na watu vizuri, tunakaa na watu vizuri. And that's why tunaendelea kuheshimika na watu. Tunaendelea kupewa nafasi na watu. Sio kwamba mimi Mr. Pimbi sina mabaya ambayo nimetendewa na watu.
Mengi sana.
Mengi sana. Watu wanafanya uhuni, watu wanakuzibia riziki, watu wanakufungia njia. Lakini kuongea sio suluhisho. Suluhisho unatakiwa ukae chini, utafute suluhisho, utafute suluhu, usonge mbele. Kuanika watu wana njia zao, wana connection zao, wako mjini muda mrefu, wanajua wanatoka hapa wanaingia hapa, haitakusaidia.
Na ile kauli ya kusema mtu ambaye ulitaka hadi mama yangu ni muue, ile Ibraah alikuwa anamaanisha kwamba Harmonize alimshinikiza Ibraah amtoe kafara mamake.
Mimi siamini hicho kitu. Harmonize hawezi kufikia unyama wa namna hiyo. Jamani, watu tunapandikiziana unyama, lakini Harmonize unyama wa namna hiyo hawezi. Unamwambia mtu eti alikwambia ushiriki kumuua mama yako. Yaani Konde amwambie Ibraah kwamba muue mama yako. Does it make sense? Yaani yeye Konde hana akili mpaka amfuate Ibraah amwambie uue mama yako. Tuchunge vinywa vyetu hivi. Hivi vinywa hivi ndio vinasababisha wengine walikuwa wanapata riziki, leo hii hawapati riziki. Vinywa hivi ndio vinasababisha kina Q-Chief wako wapi? Wakina Ruby wako wapi? Where is Q-Chief? Where is Ruby? Mdomo. Disrespect, discipline zimewakalisha huko wakina Q-Chief, wakina Ruby. Hawaonekani wako wapi? One of the best talented. Unazungumzia Q-Chief. Yuko wapi? Si bora hata TID anapata show za nani? Za Dodoma, anarudi hapa anapata show, anaenda hapa. Where is Q Chief? One of the guy ambaye yuko very talented. Mdomo. That's all.
Na kitu kingine, kuna maneno ambayo tuseme, kuna clip sasa inatembea ambayo ni audio ambayo Anjelah alikuwa anatoa siri za Konde Gang na kuzungumzia kilichotokea sasa hivi kwamba Ibraah naye ataondoka, na kweli kimekuja kutokea, akimaanisha kwamba pale hakuna maisha, yani ile sio lebo.
Ndio.
Sasa tumsikilize huyu Anjelah hapa alichokuwa anakizungumza. Ina maana hiki kinachotokea sasa hivi Anjelah ni mpango wa muda mrefu.
Ni mpango wa muda mrefu.
Mwenyewe Ibraah nasikia anataka kuondoka pale. Ningempata Ibraah. Ah, Ibraah naweza atatapika sana. Ibra. Ibraah kwanza nasikia anataka kuondoka.
Si bado yupo.
Sasa sijui anatumia mbinu gani. Ila nasikia anataka kuondoka. Kimya tu ghafla mtasikia tu Ibraah hayupo aonekana. Lakini mambo ya pale, ana kifamilia yana nini mwenzangu? Maisha magumu. Yaani ukiwa pale ni umaskini huwa hapa. Unajua maana umaskini huwa hapa. Huna tamia. Yaani mpaka unasema hey, lebo vipi imechinjiwa nini? Yaani hupati hata mia.
Mwenye hela pale Harmonize peke yake.
Kwanza ukiwa hata wale machawa wengine so wanafanya kazi na yeye, lakini ikitokea kwamba chawa akapata kimeo kingine ananuna. Yaani ananuna kwa nini kufanya hicho kimeo? Anataka baki na wewe afu anabaki kukupa 20,000, yani najua watu wana familia.
Aha.
Unajua hiki anachokisema, mimi ni mtu ambaye nimenyoka. Hiki ambacho anakisema Anjelah ni uhalisia. Harmonize kwenye upande wa lebo bado ni mtu ambaye hajajidhatiti vizuri. Huo ni uwazi usiopingika. Lakini lazima tukubali, pamoja na kwamba Harmonize hajajidhatiti vizuri, na inawezekana hawalipi vizuri wasanii wake ama hawafanyi wasanii wake wakaishi vizuri, lakini end of the day unataka kuniambia lebo ya Harmonize haijawasaidia hawa wanamuziki kukua? Nani alikuwa anamjua Anjelah?